Leo ukiangalia Mbale, biashara ni kama kawaida na imekuwa hivi tangu juzi. Niwashukuru sana sababu sisi kaunti yetu ni kaunti ambayo inaunga serikali na William Ruto kwa ujumla, na hiyo nguvu ambao wenzetu wanapeleka kwa maandamano nao watumie kuendelea sasa kutengeneza mambo ya ukulima ya mahindi, sababu tumetoa ile ukulima ya kwanza na huwa tuna ratuni ya pili. Waende shamba tupande vyakula ili tuweze kupunguza hali ya njaa. Jambo la pili, na mkaribisha ama tunamkaribisha kama viongozi wa hapa rais kesho anapokuja kutembelea sisi na kuleta kufungua maendeleo, na pia tunataka aendelee kutuletea maendeleo zaidi. Sisi tulimpigia kura sababu tunataka maendeleo, na hiyo kuanzia kesho ndio natarajia kwamba itakuwa inaongezwa kwa zaidi. Kwa hivyo tunamkaribisha hapa ili aweze kuzungumza na watu wa Vihiga County.
Vihiga County hakujekuwa na maandamano. Hiyo lazima iende kwenye rekodi. Nashukuru sana vijana wetu akina mama walijitokeza kwa wingi na kusema Vihiga County ni county ya kijana wetu Musalia Mudavadi ambaye ni prime cabinet na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Kesho watu wa Kenya Kwanza wote kuanzia kwa MCA, wabunge, viongozi wote tutamkaribisha rais wetu mpendwa na kijana wetu Musalia Mudavadi. Yule anayefikiria ataleta dukuduku, kinyang'onyiro, ole wako, usijaribu. Kaunti ya Vihiga ni ya Kenya Kwanza na tuko nyuma 100% kwa William Samoei Ruto na Musalia Mudavadi.
I want to thank the security apparatus in this county for what they have done and for the vigil they have kept, because the security of this country is not for one individual. It is not for Raila. It is for the entire nation. We are very, very serious about security, and I want to thank the people of Vihiga County for not participating in the so-called maandamano ambayo imeitishwa na viongozi wa Azimio, sijui Azimio ya nini, so I don't know how to pronounce it.
Unakumbuka kwamba Vihiga County ni eneo moja ambalo lilimpatia rais wetu kura kumwezesha kuwa rais. Kile ambacho tunatarajia kutoka kwake ni maendeleo. Kesho hii tunazindua mradi wa maji ambao uko katika kaunti yetu ya Vihiga, hususan katika sub county ya Sabatia. Sisi tunatarajia ni mradi ambao unaenda kuwa na impact kubwa kwa wakazi wa Vihiga kwa ujumla. Sisi tunamrai rais, mradi huo peke yake hautatosha. Bado kuna miradi mingine ambayo tutahitaji msaada wake, na ninajua wakati atakuwa anafika hapa tutaweza kumweleza kwa kinagaubaga ya kwamba pia tuko na kiwanda chetu cha majani chai pale Mudete ambacho kinahitaji kupewa mtazamo mpya ili tuweze kusonga mbele kilimo. Vihiga haijakuwa na maandamano hata kidogo, na ni kwa sababu sisi tumekaa ngumu kama viongozi. Unaona tuko MCAs wote, MPs wote kutoka sub county ya Vihiga, county ya Vihiga, na tukasema yeyote ambaye anataka kutest labda uongozi wetu ajaribu na maandamano, na tukaweza kuua maandamano haya, na tunamhakikishia rais hatukutakuwa na maandamano tena Vihiga hii.
Mwami Sloya, thank you so much for coming. Karibu sana. Ingira yangu.
Aliyekuwa anawania kiti cha UDA na wengineo, usini wako wengineo.
Tumeshangazwa sana na polisi nyinyi, kumbe muko na ile special gloves, mnaenda kuprotect Cleophas Malala akifanya vitu yake. Sisi wakati tunataka kufanya yetu iko tear gas. Leo hii tumejionea, kumbe wewe Cleophas Malala na serikali yako ya Kenya Kwanza, nyinyi ndio mnaharibu nchi ya Kenya. Na tunaomba wewe IG, kama hiyo ndio mtindo ya nyinyi mnafanya kuprotect watu wachache, haswa watu wa UDA.
Na tunawaambia, we are putting you on notice. Sisi we shall not take this abuse lying down.
Na tukiendelea hivi sisi wananchi itabidi tumejihami, tujiprotect. Na Zakayo lazima utashuka.
Leo hii mimi kama kijana nanunua unga zaidi ya shilingi 200, nanunua sukari zaidi ya shilingi 200. Mimi nauliza tunaelekea wapi kama taifa? A people united shall never be defeated, and where diplomacy fails, force is required. We are here to demonstrate. Vijana tupo?
Tupo! Kakamega ni ngome la ODM. Na utahesabu wabunge ambao tuko nao, utahesabu MCAs ambao tuko nao, utahesabu magavana ambayo tuko naye, utajua kwamba hii ni ngome ya chama cha ODM. Na hakuna vile utakuja kutuambia ya kwamba hatuwezi fanya maandamano Kakamega. Maandamano yatafanywa, upende usipende. Asante.
Kuna fununu kwamba
One cup. One cup. Eh?
Kwa ofisi.
Yeah. Yes.
Zakayo, shuka.
Ngoja, ngoja, ngoja.